Ndicho Isaya alimuuliza rafiki yake, naye akamjibu hivi. Ni rahisi sana kwa waliochumbiana. Kile kinachotakikana hasa sana ni wawakilishi wa jamii zote mbili wanaoweza kuelewana kuhusu mipango. Kitu cha maana ni iwe yenye kuheshimiwa na makubaliano yafanywe kwa hekima ili mipango yote yaweze kukubalika kati ya jamii zote mbili.
La haula, naona kitu hapo. Lakini utamaduni wa kutoa mahari na ng'ombe ingalipo. Nami pia nimeshuhudia tukio kama hilo, watu wakifanya mambo ya aibu.
Nakubaliana na wewe. Hiyo ni ujinga kwa kuwawekea wale wanaoana mzigo wasioweza kuubeba. Mahari ilikuwa ni kitu cha kuweza kuwaleta jamii zote mbili pamoja, lakini kwa sababu ya ulafi imekuwa ni kitu cha kuleta uhasama katika jamii. Kwa maoni yangu ni kwamba Wakristo wanatakiwa kuwa mstari wa mbele kwa kupigana na kuondoa ulafi katika desturi zetu. Namfahamu mtu mmoja ambaye alitumia utajiri wake kwa kuwasaidia wale waliooana ili waweze kujitegemea.
Hey, hilo lanifurahisha. Kufikiria mambo ya mahari husaidia sana, lakini bado kuna mambo ya harusi ambayo ni mzigo kweli.
Na hicho ndicho Isaya aliuliza rafiki yake. Rafiki yake akamjibu, harusi si lazima iwe kubwa na yenye gharama ili iheshimiwe. Kisheria ni watu watano tu wanaohitajika. Nao ni anayesimamia, wanayeoana na mashahidi wawili. Na bila shaka jamii pia wanastahili kualikwa kulingana na uwezo wenu. Walakini vitu vyenye gharama kama vyakula, mavazi, magari mengi havihitajiki ili kuwa na harusi yenye kuheshimika. Isaya alifurahishwa na yale aliyosikia, lakini alikuwa bado na maswali jinsi harusi ingelikuwa ya kuvutia bila vitu kama magari, mavazi na vyakula.
Je, rafiki yake alimweleza nini?
Alimueleza mambo mengine yenye maana sana. Sasa sikiza kwa makini. Ili harusi iwe yenye kuvutia inategemea dhamira nzuri ya wanaohudhuria. Ikiwa wanaoana wataapa mbele za Mungu, jamaa zao, kanisa ya kwamba wataishi pamoja milele kulingana na sheria za Mungu na za nchi, basi hiyo ni harusi yenye heshima. Haijalishi wametumia kiasi kipi cha pesa.
Ni kweli kabisa. Lakini je, wageni watafikiriaje ikiwa vyakula vya thamani hakutapatikana pale?
Ni hayo tu Isaya aliweza kuambia rafiki yake.
Rafiki yake alimweleza nini?
Alisema kile naweza kueleza sasa hivi. Ikiwa wageni watakuwa wanakuja kwa ajili ya chakula, basi bora wasije kabisa. Lakini ikiwa nia ya kuja ni sawa, kufurahi pamoja na wale wanaoana, basi chakula hakitakuwa cha maana kwao. Fahamu haya. Si vibaya kuandaa chakula kizuri, bali mtu lazima atoe kile anaweza kugharamia mwenyewe. Hicho ndicho rafiki wa Isaya alimwelezea.
Kwa hivyo Isaya alifanya nini?
Isaya alimshukuru kwa kumsaidia kwa maneno yenye hekima aliporudi nyumbani kwao. Yeye na mkewe waliweza kufanya harusi isiyo ya gharama na yenye kuheshimika. Ilifanyika siku ya Jumapili baada ya ibada. Kulikuwa na watu wasiopungua 100, washiriki wa kanisa, jamaa zao na marafiki. Waliweza kuweka sahihi cheti na kukichukua. Ni cheti kile kile ambacho matajiri hupokea baada ya kutumia pesa zao zaidi ya mara 100 kuliko Isaya alivyotumia. Baada ya sherehe, wote walielekea nyumbani kwa kina Isaya ambapo babake aliwaandalia chakula cha wali, maharagwe na chai. Ilikuwa sherehe yenye furaha sana. Na kwa vile Isaya hakuazima pesa kutoka kwa marafiki ama kuuza sehemu ya shamba, hakuwa na deni ya kulipa baada ya harusi. Badala yake aliweza kutumia pesa zake pale nyumbani kwa jamaa yake na shambani. Ndoa yake ilianza vizuri kifedha. Kwa wakati huu anaendelea vizuri sana. Jamaa yake inazidi kukua na pia anaendelea kusaidia katika kazi ya Mungu.
Lo, maajabu haya. Lakini wajua nini? Hicho ndicho natamani kufanya katika maisha yangu na Sara. Lakini nieleze ukweli. Je, haya yote umenieleza kuhusu Isaya ni kweli?
Ni ukweli mtupu.
Na ni vipi unaelewa yaliyotendeka pale ulihudhuria harusi yao?
Bila shaka. Kwa nini nisingehudhuria na mimi ndio nilimweleza afanye hivyo?
Hala? Kumbe ni wewe?
Ni vivyo hivyo. Leo hii bado najihisi vile nilivyojihisi wakati ule. Joseph, tafadhali usifanye vile Andrew alifanya.
No.
Haikuwa na faida hata kidogo, ila ni majuto na kuharibiwa jina. Aliyekuwa mpenzi wake kwa sasa anajikasa kumlea mtoto bila usaidizi kutoka kwa baba.
Siwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi na sitaki kumkosea Sara heshima.
Najua huwezi kufanya hivyo kwa sababu unamheshimu, lakini nafahamu kuna msukumo wa kutaka kumchukua kwa haraka na kumpeleka kwenu. Upo. Lakini usifanye vile Barnaba alifanya.
Siwezi kufanya vile. Kwani siku hizi anajishughulisha na nini?
Aliponea chupuchupu. Ile harusi ilimrudisha nyuma kifedha. Kwa sasa anaanza kujikakamua kidogo. Aliweza kukosana na marafiki wake kwa ajili ya pesa alizoziazima, hakuweza kuzirudisha kwa wakati unaofaa. Pia ikatia mkazo mkali katika ndoa yake.
Naelewa kile Isaya alifanya. Kinanifurahisha sana.
Vyema sana kijana, kile unastahili kufanya unapopanga mipango yako ni kuzidi kuongea na wazee. Tutakusaidia na mawaidha mema.
Habari yenu?
Oh, mzuri sana.
Nzuri.
No.
Joseph, habari yako?
Nzuri sana Eunice.
Asante. Sijawahi kuona kijana mwenye furaha kama wewe.
Kwa kweli nimejifunza mengi sana leo.
Asante.
No.
Joseph, nimeona ule msichana wako inaonekana anakutafuta.
Oh, asante sana, nashukuru. Kwa heri.
Hata huwezi mgoja.
Nisikilize mimi mwanangu, haya mimi nasema ni yako leo.
Habari yako Sara?
Salama sana. Ei, kwa nini unafuraha hivi? Ama ni juu ya mapato kutokana na mauzo ya nyanya?
No. La hasha, ni zaidi ya hiyo. Wacha nikueleze kuhusu vijana watatu.
Nieleze basi.
Hao vijana watatu walikuwa